Mi nataka kuambia Bwana Rigathi Gachagua, unapoongea mambo ya one term narrative, kumbuka wewe uliserve half term. Unapoongea mambo ya one term narrative, kumbuka wewe hata huwezi convince Mturkana kupigia kura. Unapoongea mambo ya one term narrative, kumbuka ya kwamba Coast hata hawakutambui. Kwa hivyo mimi nakwambia Rigathi Gachagua na wale wote wanaoshabikia one term ya kwamba mkifikiria mambo ya 2027 mtatoa William Samoei Ruto kwa kiti, hiyo ni ndoto ya mchana, kwa sababu hesabu ya 2027 tulimaliza immediately election ya 2022 ilipokamilika. Hesabu ya 2027 tulimaliza wakati ulipotolewa, ulipichiwa. Hesabu ya 2027 ni kitu hatuwezi ongelelea saa hii kwa sababu tunajua ya kwamba you are not smarter than William Samoei Ruto. Hesabu ya 2027 hatuwezi ongelelea kwa sababu tunajua ya kwamba you are still a toddler in politics. Hesabu ya 2027 hatuwezi ongelelea kwa sababu you even have no track record of development. Kwa hivyo mimi nakwambia wale watu wanafuata Wamunyoro, ati mnatuambia ati sijui Ruto one term. Nyinyi mnajua hiyo Ruto, huyo Ruto unamjua haje kutuliko sisi wenyewe? Huyo Ruto unajua haje, unamjua mbali namna gani kuliko sisi wenyewe wenye wako na yeye? Huyu Ruto mnasema sijui one term, one term, ati Ruto ananyanyasa watu, ati Ruto anaweka polisi zingine. Hizi polisi zenye ziko sahihi, hizi polisi zenye unaona Ruto, William Samoei Ruto anatumia sahihi, zilitumika wakati wa Kenyatta, hamukulalamika. Zikatumika wakati wa Moi, hamukulalamika. Zikatumika wakati wa Kibaki, hamukulalamika. Zikatumika wakati wa Uhuru, hamukulalamika. Mbona saa hii William Samoei Ruto akiongoza mnasema polisi zake ni mbaya, eh? Saa hii William Samoei Ruto akisambaza maendeleo Kenya mzima mnasema ati one term. Saa hii William Samoei Ruto akiweka Wakenya wote on board mnasema ati one term. Kwa hivyo nyinyi mumeshaamua ya kwamba Kenya, Wakenya wengine sio watu wa kupata maendeleo, ni nyinyi peke yenu ndio watu wanafaa wapate maendeleo Kenya hii. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, sisi tunasema ya kwamba enough is enough. Wakati tulikuwa tunataka Baba Raila Amolo Odinga, mlituambia ya kwamba huyo mzee ni mchawi. Wakati tulikuwa tunataka Baba Raila Amolo Odinga, mlituambia ya kwamba sisi ni watu wa kurusha mawe. Wakati tulikuwa tunataka Baba Raila Amolo Odinga, mlituambia ya kwamba Raila amezeeka aende Bondo. Saa hii mnatuambia ya kwamba tena Raila akishikana na William Samoei Ruto ati Raila ni mbaya, ni msaliti. Amesaliti nani? Niambie ni nini yako Raila Amolo Odinga amesaliti? Kama wakati alikuwa anawahitaji mumsupport yeye, mulimuita majina, mkaita Uhuru Kenyatta majina. Saa hii sasa yeye unataka asaidie nyinyi kama nani? Mimi nawaambia jamii ya Mlima Kenya, mimi sio mkabila, lakini kitu imenihangaisha ya kwamba mnapoona William Samoei Ruto ameshikana na Baba Raila Amolo Odinga, ati mnasema hiyo sasa Kenya inaelekea in the wrong direction. Mimi nataka kuambia hivi, msipochunga kiti ya president Kenya hapa, mtaona after 100 years, kwa sababu hiyo mistake yenye mumeleta Kenya hii, ndio maana tunapitia yale yote tunapitia sisi kama Wakenya. Hizi sheria mnaona sasa, mnasema ati sijui Ruto anawakandamiza. Hizi sheria zilitoka kitambo, mbona mkulalamika?
Wewe unipiti wewe.
Wakati mtu wenyu wako kwa kiti amuongei, mnasema let us just give them time, give him time to repair the economy. Wakati William Samoei Ruto ako kwa kiti au mtu mwingine ako kwa kiti, mnasema ati huyo mtu anatuharibia mambo nini, mambo ya biashara. Hizi levy zote, business levy, kila kitu, hizi zote ziliintroduciwa wakati wa Uhuru Kenyatta, Mwai Kibaki na Jomo Kenyatta.
Ingia kwa serikali sasa, ndio itaonekana itakuchomea
Mbona mkulalamika? Kwa hivyo sisi hatutaki siasa ya ukabila.
serikali.
Tell Kenyans the truth. Waambie mahali mvua ilikuwa imeanza kupiga Wakenya. Wacha kuyumba yumba Kenya mzima mkituambia mambo ya one term, one term na una reason juu ulitolewa kwa kiti. Eh? Wakenya sio wajinga. Sisi sio wajinga, tuliona ukweli. Mambo ya Gen Z tuliona ukweli venye ilichipuka.
Wakati tulikuwa tunaandamana 2023, Rigathi Gachagua, wewe ulikuwa Deputy President of the Republic of Kenya. Ulisema ya kwamba biashara yenyu inaharibika hapo Central, biashara yenyu inaharibika Nairobi. Mbona hukusimama useme ya kwamba kenye inafanyika saa hii ni mbaya? Wakati Gen Z walijitokeza tu hivi, wale kabila waliangamia zaidi, waliumia zaidi ni kabila ya Waluhya, Nyanza na Wakenya wengine. Sasa unatuambia ya kwamba ati wale watu wenye waliumia zaidi Kenya hii ni watu wenyu, ilhali sisi tunajua ya kwamba maandamano bila watu wa Nyanza, maandamano bila watu wa Western na Wakenya wengine, hiyo sio maandamano. Na kama wewe ni mwanaume, itisha maandamano on Monday tujue wewe ni nani.
Eh, hawa.
Kama wewe ni mwanaume, itisha maandamano, itisha holiday Kenya hii tujue wewe ni nani. Kama wewe ni Gachagua Munyoro.
Yes.
Kwa sababu hatuwezi endelea na hii maneno ya pata potea, pata potea. Rigathi Gachagua anaambia watu ati one term. One term unaambia watu hapa, na wewe mwenyewe hakuna mahali popote umewahi simama kura ukachaguliwa kama president. Na hiyo siasa yako ya ukabila utapeleka nayo Kenya wapi? Na kuna mwenye atakuchagua. Mimi nimekuambia hiyo siasa yako ya ukabila, hiyo ukabila mbaya, hakuna mahali itakupeleka.
Anyongwe. Nyonga yeye.
Itakuingiza kwa mauti na utaona wahi ona kiti ya president. Wacha vyenye ulikuwa umeambia Raila Amolo Odinga ati wewe ni mchawi, hautawahi kalia hiyo. Wewe pia hautawahi kalia hiyo kiti. Nimekwambia mimi Garang Delarue PALARUDHI, asanteni.